Nifahamu ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu, Chadema. People, leo nasimama hapa kwa mara ya kwanza baada ya tangazo hili lililotolewa, tamko la chama, no reform no election. Ninaposimama ni kwamba watu wote Tanzania tunatakiwa kushikamana kwa hili mpaka mwisho. Hapa tusikubali kabisa kugawanyika, tushikamane mpaka mwisho. Tunaye jemadari, tunasikiliza sauti toka juu, litakalosemwa kama ni barabarani ni barabarani, kama ni kulala barabarani tunalala chini barabarani, kama ni kufunga madaraja tunafunga madaraja. Tusirudi nyuma. Tukikosea hapa basi tumeiacha nchi imekwenda kwa wakoloni. Jambo hili ambalo tunaloambiwa eti tuingie kwenye uchaguzi, tutaingia kama kuna marekebisho ya tume huru ya hii huru inayosemekana huru na sio huru. Hii ni tume feki. Hii ni tume hii ni tume ya mwenyekiti wa CCM taifa. Yeye ndiye ameichagua hii tume akaiita huru. Wote walio kwenye tume, mwenyekiti wa tume, katibu, naibu mwenyekiti, makamishina wote ni chaguo la Samia. Hiyo tume itakuwa huru? Itakuwa huru? Anayemteua mtu lazima ampendelee. Magufuli yeye alikuwa sio mnafiki, amenyoosha maneno. Yeye alisema, na hiyo semina bado haijafutwa. Magufuli aliyotoa ndani ya nchi hii kuwapa wote ambao wakurugenzi na wote wanaosimamia uchaguzi wameitwa Ikulu mpaka eti watendaji wa kata nao wakaenda Ikulu kula kuku. Wakati huo wameambiwa nikuteue, nikupe mshahara mkubwa. Magufuli anawaambia nimekuteua, nimekupa mshahara mkubwa, nimekupa nyumba, nimekupa gari, elimu, watoto wanasoma elimu ya juu, matibabu mpaka nje ya nchi. Leo uje uniimbie wimbo wa wapinzani. Ukija kuniambia eti mpinzani ameshinda, pita huko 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 huko. Magufuli alisema. Magufuli sio mnafiki, kasema ukweli na ndivyo ilivyo. Hizi chaguzi zote zilizofuata kuna tuliopata hata mtu mmoja tumepata. Tunapotishiwa eti kwamba hata kama mtaingia kwenye uchaguzi itakuwaje sijui nini, kwani hizo tulizoingia tumepata nini? Mwaka jana tumepata nini? Maana tuliingia kwenye uchaguzi. 2020 tumepata nini? Maana tuliingia kwenye uchaguzi. 2019 tumepata nini? Maana tumeingia kwenye uchaguzi. CCM, Chama cha Mapinduzi, inaogopa uchaguzi. Chama cha Mapinduzi inaiogopa Chadema. Chama cha Mapinduzi tunawaambia tunataka mabadiliko. Tunataka mabadiliko kwenye taifa hili. Tunataka mabadiliko kwenye taifa hili. Jambo utamdanganya hata mtoto mara tatu. Mtoto mdogo hivyo achekechea. Umemdanganya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Haiwezekani. Atakukataa tu. Mtoto mdogo atakukataa.
Magufuli aliwaita mabalozi kwenye sherehe za maadhimisho ya uhuru Mwanza, uwanja wa Nyamagana, akawaambia kwamba kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru kwamba uchaguzi utakuwa huru na kweli. Mimi nikawashangaa sana mabalozi, watu wenye elimu kubwa, watu wenye madigrii, eti wasimuulize kwamba kama unasema uchaguzi utakuwa huru na kweli na haki, kwa nini unakataa tume huru ya uchaguzi? Hivyo hivyo akawaita viongozi wa dini, akawadanganya kwamba uchaguzi utakuwa huru na kweli. Hao nao viongozi wa dini wasimwambie kama uchaguzi utakuwa huru na haki, kwa nini unakataa tume huru ya uchaguzi? Hivyo hivyo wote aliowaambia wote, hivyo hivyo Mama Samia naye hivyo hivyo kapita nyayo hiyo hiyo, kaanza kwa mabalozi, kawaambia uchaguzi utakuwa huru na haki. Kaja kwa viongozi wa dini, kawaambia Samia, kawaambia kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Kila leo katika taifa hili kwa viongozi wa CCM na Mama Samia mwenyewe, kila wakati, kila muda, uchaguzi utakuwa huru na haki. Mwambieni Mama Samia, mwambieni viongozi wa dini, muulizeni mama na nyie mabalozi, muulizeni Mama Samia kama uchaguzi utakuwa huru na haki, kwa nini wewe ndio umetengeneza tume ya uchaguzi ukaiita huru? Kwa nini hujashirikisha wadau wote wa vyama vyote kuunda tume ya uchaguzi, tume itakayokuwa huru? Muulizeni Mama Samia, kwa nini hamjatuma vikosi watu wajumbe kwenda Kenya kwenda kuchunguza tume huru ya uchaguzi inaundwaje? Mwambieni hivyo hivyo, kwani hajatuma Afrika Kusini? Kwa nini hajatuma India au nchi zenye tume huru ya uchaguzi? Wajumbe waende wa vyama vyote kwenda kujua tume huru ya uchaguzi inaundwaje. Haiwezi kuwa huru tume ya mtu. Hiyo tume ni ya Samia, hiyo tume ni bomu, na ndio maana haijasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, maana walijua kwamba itaumbuka, walijua itaumbuka. Hiyo tume hatukubaliani nayo. Tunataka mabadiliko ya uchaguzi, tunataka mabadiliko na tunakataa, tunasema hakuna uchaguzi kama hakuna mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yalitakiwa tangu ianzishwe vyama vingi, tangu tume ya Francis Lawali ilitakiwa mabadiliko, ikaja tume ya Jaji Robert Kisanga ikatakiwa mabadiliko, ikaja tume ya Jaji Warioba, mwisho wake ilitakiwa mabadiliko. Sasa ndio tunataka, na ni hivi, katiba sio msaafu, katiba sio msaafu, msaafu ndio ubadilishwe. Katiba sio Biblia, Biblia ndio ibadiliki. Katiba tunaitaka katiba, tume zote tulitaka katiba mpya, tunataka ibadilishwe, tunataka hata aongezee huyo mama muda, hata kama ni mwaka mmoja, kurekebisha katiba na kurekebisha tume unayoisema tume huru, naibatiza kuwa huru wakati sio huru. Haiwezi kuwa huru. Kwanza jambo moja nauliza, hii tume iliyoundwa na Mama Samia inawajibika kwa nani? Inawajibika tu kwa Mama Samia. Hii tume iliyoundwa tunaambiwa huru, bajeti yake, hela yake ya matumizi ya tume inatoka wapi? Inapitia kwa nani? Kwa Mama Samia. Saa yoyote Mama Samia anaweza kumfuta mjumbe yoyote wa hii tume kama anaona anaenda kinyume. Lazima tume ya mtu, nikiunda tume, lazima huyo mwenyekiti wa tume nitakayemchagua ni lazima anihakikishie ushindi, ndio nimchague, nimpendekeze. Kwanza mwenyekiti Na tume inakabidhiwa mifuko wa bilioni ya hela ili kwamba iendeshe nani la shughuli, ni lazima inyenyekee kwa aliyeiteua. Peoples, mnanipata? Mnanipata? Tukiambiwa tutoke, tutoke. Tundu Lissu akisema tutoke, tutoke, tuungane pamoja, msiogope, msiogope. Baba Boni, nitakuwa mbele, nitakuwa mstari wa mbele, nitakuwa mstari wa mbele. Wazee tutakuwa mstari wa mbele, tutatoka, tutatoka nchi hii. Bila hivyo hatutaendelea kamwe, na tukifeli hapa basi najiuzulu siasa. Peoples, tukifeli hapa basi najiuzulu siasa. Wangapi wanasema watatoka bila hofu? Hebu punga mkono, punga mkono. Kamera vipi? Mbona mjachukua mikono? Wangapi wanasema tutatoka? Tutatoka lazima. People, hebu punga mkono kuashiria kwamba kuna ushindi kamili. Asanteni sana, asanteni sana. Na nazuiwa lakini bado na pumzi, kumbe bado niko na Baba Boni. Eti mnasema mzee. Jamani, mimi ni mzee, mimi ni mzee, bado niko oda. Asanteni sana, punga mkono basi, piga racharacha,